Karibu tena mtazamaji, unaendelea kutazama Darubini ya Channel 1. Serikali imetangaza msako wa kitaifa dhidi ya pombe bandia na dawa za kulevya wakati huu wa msimu wa sherehe. Katibu katika Wizara ya Usalama wa Kitaifa Dr. Raymond Omollo amesema serikali imejitolea kuimarisha msako dhidi ya waraibu wa dawa za kulevya, akiwahimiza Wakenya kuwa waangalifu wakati huu wa msimu wa sherehe ambapo visa vya utumizi wa mihadarati huongezeka.
Huku heka heka za msimu wa sherehe zikianza humu nchini, serikali inapanga mikakati ya kutumia kundi linalojumuisha taasisi mbalimbali kukabiliana na uuzaji na matumizi ya mihadarati humu nchini.
The youth are represented, women are represented.
Wakati wa mkutano wa wadau ulioandaliwa katika taasisi ya utayarishaji mitaala ya masomo ya Kenya, katibu katika Wizara ya Usalama wa Kitaifa Dr. Raymond Omollo aliangazia wito wa Rais William Ruto wa kuimarisha vita dhidi ya pombe haramu na dawa za kulevya.
As we approach Christmas and the New Year, the country will likely experience a major spike in this uptake. This crackdown is therefore timely as it mitigates the potential harm wrought on our people by illicit brews and counterfeit alcohol that is mostly traded in non-compliant premises.
Afisa mkuu mtendaji wa NACADA Victor Okioma alikariri kujitolea kwa halmashauri hiyo kushirikiana na shirika la kukadiria ubora wa bidhaa nchini na halmashauri ya kukabiliana na bidhaa ghushi ili kuwanasa wale wanaoendesha shughuli hizo haramu.
From here, we expect them to go out and constitute multi-agency teams involving KRA, Kenya Bureau of Standards, Counterfeit, Public Health, County Government, and the such agencies coordinated by the commissioners so that they are able to look out for any offending businesses that do not conform to the law.
Waendeshaji magari kwenye barabara kuu pia wamehimizwa kuwa waangalifu barabarani na kuzingatia sheria za usalama barabarani msimu huu wa sherehe, huku wale wanaotaka kuendesha magari wakiwa walevi wakionywa dhidi ya kuhatarisha maisha ya Wakenya.
Let's avoid that excitement of the month of December. We shall be along the roads, no negotiations. Once you are arrested, don't start calling Inspector General. I will not pick your call because you go to the cell, then to court.
My ministry and the Ministry of our Ministry of Transport and the Ministry of Interior will be making a joint statement on these issues in the next few days. But as of now, I just wanted to say that to the people of Kenya, we are doing everything possible to ensure that we deal with unroadworthy vehicles.
Yusufar, Darubini.